Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunakuinua, tunasema ni asante. Asante Yesu kwa masaa na majira haya, niko mbele zako mfalme wa falme. Yesu, kushia neno hili mfalme wa amani. Bwana kaniongoze jinsi unavyopenda wewe. Wacha mimi nikapungue ili wewe ukainuliwe. Pokea sifa na utukufu, maana hakuna kama wewe, na ni katika jina lako takatifu Yesu ninaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako umepata kibali kutoka kwa Mungu.
Umepata kibali kutoka kwa Mungu.
Umepata kibali wewe kutoka kwa Mungu siku ya leo, kwa sababu Mungu amekuwezesha umeweza kufika mahali hapa. Ni wangapi hawakufika mahali hapa?
Amen.
Ni wangapi umeanza nao mwaka na hawakufikisha siku hii ya leo?
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe Mungu amekupatia kibali, umeweza kufika siku hii ya leo, tarehe hii ya leo. Mungu amekupa kibali cha kuitwa mama ndani ya nyumba. Mama, Mungu amekupa kibali cha kuitwa baba ndani ya nyumba.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekupa kibali cha kuitwa mtoto ndani ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wenye wameolewa na hawajapata watoto? Ni wangapi wameoa na hawajafanikiwa?
Wengi.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kibali cha Mungu. Mungu amekuwezesha umeweza kufika mahali hapa siku hii ya leo. Usichukulie kawaida.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii siku ya leo ninaona ni siku kubwa sana kwangu. Maana ni wengi ambao nimeolewa nao na mpaka sasa hawajapata watoto. Inaniuma. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe najua inakugusa, ni vile hutasema amina tu, lakini ninajua inakugusa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ni mtoto wa mfalme. Haleluya.
Amina.
Mimi tunaenda moja kwa moja. Umepata kibali kwa Mungu, kibali kikubwa.
Hallelujah. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Januari mpaka sasa mwezi wa 11.
Mm.
Ni mangapi umemfanyia Mungu afurahie wewe? Ni mangapi ambayo umemfanyia Mungu ndo akaweze kufurahia? Ama Mungu ndiye anakufanyia kitu kikubwa wewe ambacho wewe ndo unaweza kumshukuru Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kichwa changu cha ujumbe ni hiyo kibali. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kibali ambacho unatembea nacho ndani ya kazi yako, kibali ambacho unatembea nacho ndani ya biashara yako, kibali ambacho unatembea nacho mahali kokote pale. Kwa sababu hata unaweza kufika ndani, unaweza kualikwa mahali uende tu, na ukifika mahali pale unaambiwa mgeni aliyefika mahali hapa asimame na atusalimie. Baada ya kusalimia tena unaambiwa tulishe neno, ama unaambiwa sema jambo tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hicho ni kibali, kwa sababu haingekuwa haungealikwa mahali pale ama haungefika mahali pale, haungepata hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Wengi wanatembea na vibali hata katika kazi zao. Maanake unapotembea na kibali, hata unapofika pale kazini, unapata wenzako wako mahali pale, lakini we kibali cha Mungu ambacho kiko juu yako, unapata kuchaguliwa kuwa mkubwa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hiyo usichukulie kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hallelujah.
Msomaji, soma kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 16 mstari wa kwanza. Anza kusoma mstari wa kwanza twende mpaka 11, lakini huko kwingine nitarukaruka.
Amen. Amen.
Kitabu ni Samueli wa kwanza mlango wa 16 kuanzia kwa penyewe nasema, Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta uende, nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe.
Mm.
Mstari wa pili. Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Samueli anasema nini? Hawezi kwenda kwa sababu gani? Kibali cha Mungu hakiko ndani yake, anaogopa kwa sababu akifika kule atauliwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ingawapo kama kibali cha Mungu kingekuwa ndani yake, hangekuwa na shaka na hilo aliyokuwa Bwana amemtuma. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee.
Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe, ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Mstari wa 3. Ukamwite Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayoyatenda, nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako. Mstari wa 4. Samueli akafanya hayo aliyosema Bwana, akaenda Bethlehemu.
Ndiyo.
Wakaja wazee wa mji wakamlaki wakitetemeka, nao wakasema, je, umekuja kwa amani? Mstari wa 5.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Yaani kwa kuwa yeye ni mtu wa vita maybe ndio maana anaulizwa kama amekuja kwa amani ama amekuja kwa vita. Yaani wewe kama wewe ni mtu wa vita vita tu, ukiingia mahali watu watakuogopa. Lakini kama wewe ni mtu wa Mungu, ukiingia hapo mahali watu watakuwa na amani. Ndio maana anaulizwa, je, umekuja kwa amani ama umekuja kutupiga? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
Mstari wa 5. Naye akasema, naam, kwa amani. Nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni, njoni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawatakasa Yese na wanawe, akawaita kwenye dhabihu. Mstari wa 6. Ikawa walipokuja, alimtazama Eliabu akasema, yakini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake. Mstari wa 7. Lakini Bwana akamwambia,
Lakini Masihi yuko hapa Masihi wa Bwana yuko hapa mbele zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yuko mbele zake yeye.
Mm.
Endelea.
Mstari wa 7. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu hatazami urefu wako. Mungu hatazami mwili wako, afya yako vile iko. Mungu hatazami vile ulivyovaa. Mungu anatazama moyo wako. Kilicho ndani yako ndo Mungu anakitazama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuwa kuna kila kitu kweli, lakini Mungu akawa hafurahishwi na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea, endelea.
Mstari wa 8. Ndipo Yese akamwita Abinadabu, akampitisha mbele ya Samueli, naye akasema, Bwana hakumchagua huyu. Mstari wa 9. Ndipo Yese akampitisha Shama, naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyu. Mstari wa 10. Yese akawapitisha wanawe 7 mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini kupitishwa hao saba na tena Bwana bado anakataa? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni kumaanisha hao wengine walikuwa na mawaa ndani yake, ndio maana Bwana hakuwapenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Inawezekana labda wa kwanza alikuwa na wivu, inawezekana wa pili alikuwa na kiburi, inawezekana walikuwa na majivuno ndani yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Inawezekana walikuwa na hata masengenyo ndani yao, kujigamba gamba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio maana Mungu hakuwakubali. Endelea.
Mstari wa 11. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa. Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama, anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule mdogo kabisa, kwa sababu alikuwa moyo wake ni safi na kibali cha Mungu pia kilikuwa kimemchagua yeye, ndo akapendelewa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini hawa wengine hawakukubalika mbele za Bwana. Kwa sababu gani? Kujiinua kwao. Walikuwa wako wazuri sana na afya zao, lakini kale kadogo kalikuwa yani anaenda ni kama anarudi, mtu akimtazama hamuelewi. Ukimtazama Jeni humuelewi, yani humuelewi anaenda ama anarudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndivyo alivyokuwa huyu mtoto mdogo. Huyu mtoto mdogo ndivyo alivyokuwa. Hebu nielezee kidogo hapo. Unajua sisomangi vizuri. Endelea.
Tumefika mstari wa 12. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao, naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata Bwana hakupendezwa na vile alivyokuwa mweupe. Bwana hakupendezwa na ile macho yake mazuri, lakini alipendezwa na ile moyo wake, alivyokuwa mkarimu, alivyokuwa mnyenyekevu, alivyokuwa mtu mwenye, yani hana mambo mengi, yeye hana madharau, yeye hana shida yoyote yani. Bwana Yesu asifiwe. Akasema huyo ndiye apakwe mafuta. Na mafuta haya haikuwa mafuta ile ya chupa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mafuta haya yalikuwa ile mafuta ya Bwana alimuwekea mkono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamwombea na nguvu za Mungu zikawa juu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amina.
Nguvu za Mungu zilipokuwa juu yake akaendelea kutembea nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu anaweza kukuangalia tu akakudharau. Mtu anaweza kukuangalia tu yaani akakutupia maneno ile vile venye anataka yeye, lakini hajui kile chenye umekibeba ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mtoto alikuwa mdogo sana, yaani ameshinda wale wote mabeberu walioletwa hapo mbele za mfalme, lakini huyu bwana hakupendezwa nao, alipendezwa na kale kadogo. Vile alivyokuwa, yaani kwa sababu yeye ni mdogo, hata yeye kila siku yeye ni mtu wa kudungwa na miba huko, anaenda akilisha kondoo kila siku, mpaka sasa ile anatakikaniwa keti chini, mpaka sasa ile anatakikaniwa hapa mpaka akatafutwe mahali kwenye yuko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Bwana alikuwa amependezwa na yeye. Pamoja na hiyo yote alikuwa anayapitia kila siku, yeye ni mtu wa kuchunga kondoo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kakanyenyekea kule kwa kuchunga kondoo kule. Hata wewe unaponyenyekea ndani ya kazi yako, wale wenye unawapata pale wanaweza kukosa kuchaguliwa na wewe ukachaguliwa kuwa manager pale kazini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuchaguliwa kuwa mkubwa mahali pale mpaka watu wakashangaa, huyu ni vipi amekuja juzi, mbona yeye amechaguliwa, mimi wa kitambo sijachaguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya kibali kilicho juu yako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kibali cha Mungu jamani kinapendeza. Wengine tuko ni kama hatueleweki, hata kwa mafamilia tunakataliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanzo ilipotokea hii injili tulisetwa sana. Tulipigwa vita kiasi cha kwani ni kama hatukuzaliwa katika maboma. Lakini kwa neema ya Bwana, kwa kibali cha Bwana, sasa hivi tukienda tu tunapewa viti. Hakuwezi kufanyika jambo nyumbani mpaka wengine waitwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kibali cha Bwana kiko juu yetu jamani.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi sina mengi, ni hayo nimemaliza.
Pigia Yesu Kristo makofi.
Amen. Hallelujah.
Favor of our Lord Jesus Christ. Kibali cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Methali 3:4. Hii maandiko ya kibali, kibali ukisoma katika Biblia imetoka Mwanzo mpaka Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Hata Kaini na Abeli naambiwa siku atenda hivi haupati kibali, lakini akachagua ile maovu hiyo hiyo ambayo ametahadharishwa nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo hata pia nyinyi nawachelea usiku wa leo, msitekwe nyara akili zenu Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yale tunatahadharishwa nayo ndio mnajiingiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Baba wa uzima atageuza sura. Soma hapo inasema nini mtumishi?
Amen. Amen.
Kitabu ni Mithali mlango wa 3 mstari wa 4 inasema, ndivyo utakapopata kibali na akili nzuri
Ndiyo, ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri
mbele za Mungu na mbele za mwanadamu.
mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Kumbe unapotii neno la Mungu unapata kibali direct, hata si haizuili, kutoka kwa Mungu mwanzo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halafu akili njema inakuja, akili ya kihekima. Unanena jambo watu wanasema huyu amenena. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mbele za wanadamu. Unaweza nena jambo hivyo akasema huyu basi amenena jambo zuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna siku nyingine nilikuwa sina kazi. Sasa nikatembea huko Mama Saiti huko.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kibali cha Bwana mimi najua niko nacho. Sasa nikaingia saiti moja hivi kubwa. Hiyo saiti ilikuwa kubwa. Sasa nikaulizia kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wanasema wewe Mswahili wa Bamburi utaweza hii kazi ya mjengo? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo rangi yako hata si haikai ya kufanya kazi ya hii.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Namwambia boss, nimwambia msimamizi, naomba unipe kazi. Nikiharibu basi chukua hiyo mamlaka yako vile utaniambia, mimi nitatii tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi msimamizi akasema njoo. Njoo. Vyombo umebeba? Nimebeba, niko nao. Sasa wakachagua pale pagumu. Pale pagumu. Wanasema wewe fanya hivi. Unaona hiyo plaster ilichapwa tayari, sasa imebaki mlango tena ina round hivi. Sasa kuna kona mbili hapo ndani. Unaona? Sasa wanasema fanya hii. Ukimaliza hata kama ni saa 2, wewe nenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema sawa. Nikapiga hesabu zangu pale za ufundi. Kasema baba, hebu niongoze. Nikasema nikimaliza hapa naenda. Wanasema malizi, nimekwambia mimi hata bosi akija nitamweleza. Bwana Yesu asifiwe. Ile kazi wale mafundi walio pale walishindwa wote.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nikaweka akili yangu na ya Bwana mbele.
Hallelujah.
Haleluya. Nikafanya ile kazi, nikaifanya taratibu, kamaliza, nikasimama kando nikiangalia. Nikarudi tena nikipiga macho. Asema hapa Baba wa uzima nitangulie. Bwana Yesu asifiwe. Ilipofika saa 6 kamfuata yule msimamizi, nimemaliza. Akaja pia yeye akaangalia. Asa wewe nenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kesho yake na asubuhi bosi mwenye kampuni sasa anakuja. Ile kazi ilishinda mafundi pale. Unaona? Na ilikuwa ni nyumba 12. Sasa yule tajiri akaangalia akasema, huyu aliyefanya hapa yuko wapi? Hebu muiteni muone. Akasema ndio mimi. Hii nyumba yote fanya wewe, hii ukifika fanya wewe, ukimaliza tutakuangalia kazi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Haleluya. Kwa sababu Bwana alikuwa pamoja nami, nami nimemtanguliza mbele, kibali chake kikanibeba.
Hallelujah.
Haleluya. Hata pia wewe Bwana atakubeba na kibali chake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unaweza dharaulika tu, huyu hata sokusoku huyu kwanza hata haonekani mtumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kule saa zingine natembea tembea, pastor, pastor. Tulieni, mimi si pastor. Nitakuja huko mbele mbele. Bado niko chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tujifunze kukaa chini ya neno la Bwana. Tusikie na tusiwe watu wa Paulo alisema anachelea kidogo, isije yule nyoka akawaharibu nia zenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata pia mimi namsihi yule nyoka asiwadanganye.
Yes.
Jaribu kuonekana mtazamo mpya wa roho.
Amen.
Simameni kwa miguu yenu.